Lakini pia huyu kwa heshima ya kipekee, ndugu zangu, anaomba mumpigie makofi mengi sana. Na kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hili nilisema nitasimama nalo, na wananchi hawa watakuwa mashuhuda ifikapo tarehe 14 mwezi wa 10 kwamba lazima nitoe waratibu 10 bora wa mikoa Tanzania nzima. Kwenye namba zangu 10 zile nimebakisha mikoa 11 ambayo tuweze kumaliza mbio hizi. Sasa mpaka sasa nimeshapata wakimla wako 6, na katika 6 hao maana yake mmoja naye ameingia katika kundi hilo, mratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mkoa wa Singida, naomba mpigie makofi. Kaka yangu mimi nakushukuru sana, lakini wewe ndio mara yako ya kwanza kwa mratibu nadhani kwenye mkoa huu wa Singida. Kwa kweli umeanza vizuri, hongera sana kaka yangu. Na natambua kwa nini umeanza vizuri. Kwenye sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa tunaye mkufunzi wetu kaka yetu Fredrick Ndehani, naomba mpigieni makofi mengi sana. Tunatambua kutokana na mabadiliko haya kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ilikuomba kumchukua kijana wako yule kwa mkufunzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru taifa. Naamini mazuri aliyofanya mratibu huyu ni kutokana na mashirikiano mazuri aliyokuwa na kaka yangu Fredrick Ndehani. Kweli kaka yangu Fredrick Ndehani, nakushukuru kwa kuendelea na wewe kuanzisha, kwa maana wewe umeondoka lakini umeacha mtu wa jembe la kazi. Kwa kweli mratibu, nakushukuru, endelea kuonyesha mashirikiano kwa mkuu wa mkoa, endelea kuonyesha mashirikiano kwa kamati ya usalama na wakuu wa wilaya wote. Kwa kweli umefanya vizuri, na mimi nakuahidi siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 kwa kweli utapata cheti kikubwa cha shukrani ambacho atakukabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mratibu oye! Mratibu bomba si bomba! Baada ya kusema hayo, kipekee nashukuru sana ndugu zangu vijana wa hamasa.